Ndugu wanahabari, lakini pia vile vile ndugu wanafamilia wa Tatu Mzuka, karibuni sana. Mbele yenu hapa mimi ni balozi wa Tatu Mzuka, naitwa Gea Habib, na kama kawaida unavyojua bwana, Tatu Mzuka bwana ina mambo mengi mazuri, na tumekuwa tukikuambia kila siku kuhusiana na kampeni yetu ya Mitaji Tena, na tumekuwa tukikusisitizia mara nyingi kwamba buku lako ambalo unakuwa unashiriki kuchezea Tatu Mzuka halipotei. Yaani shilingi 1000 yako haiendi bure. Ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka, ushindi ni lazima. Na ukumbuke kwamba lengo kubwa la kampeni yetu hii ya Mitaji Tena ni kuendelea kuwainua baadhi ya Watanzania au kuendelea kuwainua Watanzania wenzetu kwa ajili ya kujipatia mitaji kupitia Tatu Mzuka. Na mpaka sasa kampeni hii imeweza kufanikiwa na kuleta matokeo chanya kwa baadhi ya Watanzania ambao wameweza kunufaika kwa 50% kupitia Tatu Mzuka. Sasa nikukumbushe tu katika msimu huu bwana wa kampeni yetu ya Mitaji Tena kulikuwa kuna shilingi milioni 400 ambazo ukiachilia mbali kuna ule ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambao mtu alikuwa anaweza kujishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kupitia hapa hapa kwenye milioni 400. Watanzania wengi sana wamejishindia. Lakini pia vile vile bila kusahau jackpot mbili ambazo ipo kila Jumatano na kila Jumamosi ambapo Watanzania wameweza kujishindia mpaka milioni 70. Hapa sasa ushindi ni kuanzia milioni 3 kuna milioni 10. Kama hivi leo hii tunao washindi wa milioni 10. Sasa leo hii bwana, nipo na Watanzania wenzangu wawili ambao wenyewe wameweza kunufaika na kampeni hii ambapo kila mmoja ameweza kujishindia shilingi milioni 10, milioni 10. Na mbele yetu hapa nipo na Bwana Yusuph Sechonge, lakini pia vile vile baadaye utamsikia Bwana BOAZ Mazembe ambaye yeye anatokea Kigogo na Bwana Yusuf yeye anatokea Mabibo hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Yusuf Hassan Sechonge, natokea Mabibo. Ni mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili, najishughulisha na masomo pia nafanya biashara ndogo ndogo ili nipate hela kidogo za matumizi na hapa na pale. Tatu Mzuka nimeanza kuicheza, na historia nayo, nimeanza kucheza kuanzia mwaka nikiwa form 3. Nimecheza, nilikuwa nashinda bonus bonus bonus. Sasa zile bonus zilikuwa zinani-inspire. Na pia kuna rafiki zangu washa kushinda, ananiambia cheza cheza cheza, kitu kipo ni reality. Nikasema na mimi sasa siku moja nitakuwa nitashinda. Nakumbuka juzi ilikuwa mwezi wa 4 wiki iliyopita. Nilipigiwa simu ya ushindi. Ilikuwa mida ya mchana, weekend, nilikuwa nyumbani nimepumzika. Nikapokea simu ya ushindi. Kwa kweli sikuamini. Sikuamini kabisa, sikuamini. Kwa sababu ni hela kubwa alinitajia kwamba milioni 10 umeshinda. Sikuamini kwamba nimeshinda milioni 10. Yaani mpaka nikashinda. Yaani kweli sikuamini. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli nimeamini sababu nimeshatumia baadhi ya hela na nafikiri nyingine bado zinazidi kuja. Ndio. Cha kuwashauri ndugu zangu, nisongee mengi. Jaribuni kucheza na nyinyi. Bahati zipo.
Hizo pesa labda unazifanyia nini?
Hizi pesa mipango ni mingi. Yeah. Kamata hela nyingi kama hizi kwa sisi vijana mipango ni mingi. Cha kwanza ni kutulia, kufanya maamuzi sahihi. Yeah. Na mimi nitazifanyia matumizi mazuri. Siwezi kuepuka. Yeah. Biashara, nitaongeza mtaji wangu. Yeah.
Biashara gani ya mtaji?
Huwa nafanya biashara ya nguo. Nanunua nguo jumla.
Rudia kwenye biashara unafanya.
Nafanya biashara ya nguo, ya biashara ya nguo, nanunua juu nguo jumla, hususan nguo za wadada. Mara nyingi nanunua nguo za wadada ndo nafanya nazo biashara hizo. Yeah. Mtaji wangu ulikuwa mdogo sana, kwa 300,000, 200,000. Sasa hivi kwa hii milioni 10 niliyopata, lazima nitenge bajeti niongeze kwenye mtaji wangu ili niweze kufanya biashara vizuri. Ndio.
Kwa majina naitwa Boaz Musa Mazembe, Mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa Tatu Mzuka. Naweza kusema kwamba Tatu Mzuka ni kitu ambacho ni reality, kipo kwa sababu nimenufaika nacho. Na kwa siku ya kwanza napokea simu, nilipigiwa simu, ilikuwa mida kama ya mchana. Nilipokea simu wakati naambiwa kwamba wewe ni mshindi wa Tatu Mzuka, sikuamini kwanza. Yaani nilikuwa na furaha ambayo ilizidi kifani. Nilifurahi sana. Nilipokea simu nyingine tena kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi, maana nikaambiwa kwamba utapata maelekezo jinsi ya kuipata hiyo hela. Nikapewa muda, nikaambiwa ndani ya siku 14 za kazi. Basi nikawa mvumilivu, nimevumilia siku hizo 14 zikafika, nikaingiziwa kiasi, nikaingiziwa kama milioni 1 kwa mara ya kwanza. Hapo yani nikazidi kuwa na imani zaidi kwamba ya Tatu Mzuka ipo na tunanufaika. Nilifurahi sana, na mimi kama kijana naweza nikawashauri vijana wenzangu na waamini, mimi ni mmoja kati ya mfano ambao tumeweza kunufaika na Tatu Mzuka. Mimi natokea Ruangwa, najishughulisha na biashara ya nafaka. Ninapokuwa nazungumzia biashara ya nafaka, kwa wale ambao wanaifanya nadhani watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Ukiwa na mtaji mdogo, of course mambo yani mzunguko pia unakuwa ni mdogo, japokuwa ni vitu ambavyo ni lazima vitoke. Kwa hiyo nimefurahi sana kunufaika na Tatu Mzuka kwa sababu kwa kile kidogo ambacho nilichokuwa nacho, basi najua kabisa naenda kuzidi pale nilipokuwepo. Basi kama nilikuwa na kibanda, sasa naenda kuwa na duka. Nafurahi sana, ni furaha yangu sana. Na hata ile pesa ambayo nilitumia mara ya kwanza sijaitumia kabisa, ipo, nimetunza kwa sababu ile simu yangu ya mara ya kwanza niliyoipata ilinifanya nitulie, nifikirie nini cha kufanya na nisiweze kuisaliti biashara yangu nafanya, kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya na muda kidogo, na muda nacho, kwa na experience nacho. Nafurahi sana kuhusu Tatu Mzuka. Vijana wenzangu nawasisitiza sana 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 sana, tuje tucheze Tatu Mzuka, buku yako haipotei.
Sasa bwana, hata wewe pia vile vile unaweza kuwa mshindi. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka. Kumbuka tu kwamba namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka shilingi 1000. Na unaposhiriki mara nyingi unajua kwenye nafasi nzuri sana ya wewe kuweza kuibuka mshindi wa kushinda mpaka shilingi milioni 10 kupitia Tatu Mzuka.